Njoo binti, umesimama, njoo.
Come here, young lady. Hallelujah.
Unasoma au umemaliza?
Are you studying or you have graduated?
Umemaliza lini?
When did you graduate?
2019.
2019.
Elimu yako ni kama haijakusaidia chochote.
Your education has not helped you.
Hakuna kitu.
You don't have anything.
Mpaka sasa hakuna lolote.
You don't have a job.
Huna fedha, huna maisha mazuri, lakini ulikuwa na mawazo mazuri wakati unasoma.
You don't have money. You don't have good life. But you have good plans while you are studying.
Mungu ananiambia tu nikuambie,
God tells me to tell you,
ondoa akili yako kwenye makaratasi.
remove your mind from the papers.
Weka akili yako kwamba Mungu anaweza kunisaidia.
Put your mind that God can help you.
Na kabla mwaka huu haujaisha, Mungu anaanza kazi na wewe.
Before the end of this year, God is going to work in you.
Aibu haitakupata, lakini heshima itakuja kwako.
Shame shall be far from you. Honor will be with you.
Pokea heshima.
Receive honor.
Pokea.
Receive.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Kuanzia sasa, kibali cha Mungu
From now henceforth, the favor of God is upon you.
kiwe juu yako. Ninatakasa mikono hii.
I sanctify your hands, every spirit that has afflicted your hands and eating your blessings.
Kila roho ambayo imekuwa ikinyemelea na kutafuna baraka zako, nimekemea.
I rebuke it in the name of Jesus.
Toka kwenye mkono huu.
Out of her hands.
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 Toka.
Out.
Kila roho ya chuma ulete, huna mamlaka tena.
Every spirit of poverty, every spirit of loss, I have redeemed you, set you free in the name of Jesus.
Nimemfungua na kumweka huru kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Simama.
Stand.
Hongera. Heshima inakuja kwako.
Congratulations. Honor is upon you.
Nenda kwa amani.
Go in peace.